Tunazungumza kwa habari ya ufalme. Ninapozungumza kwa habari ya ufalme, ninamaanisha utawala, na utawala una generate vitu vitatu. Utawala una generate mamlaka, utawala una generate nguvu, utawala una generate uwezo. Tunaposema juu ya ufalme wa Mungu, tunamaanisha utawala wa Mungu. Kristo Yesu alipozungumza juu ya habari ya ufalme wa mbinguni, hakuwa anazungumza juu ya rapture, juu ya unyakuo. Kuna watu walifikiri alipokuwa anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia, alimaanisha tubuni kwa sababu Mungu anarudi. Lakini alimaanisha tubuni kwa sababu mamlaka ya Mungu iliyoko kule mbinguni iko karibu kudhihirika katika duniani, akimaanisha baada ya kufufuka kwake. Aliyasema haya kabla ya mateso yake, kabla ya mauti yake. Kwa alipokuwa anasema ufalme wa Mungu umekaribia, alikuwa anaangalia baada ya siku tatu ya mauti yake alipofufuka, kwamba pale ndipo ufalme wake utakuwa tayari umefika. Na alikuwa anakazana kuambia wanafunzi wake, hata mkiomba muombeni Bwana ili mauti yangu isije ikaahirishwa na yule mwovu. Maana mauti yangu ikiahirishwa na yule mwovu, ufalme utakuwa bado haujaja. Kwa mwambieni Baba, ufalme wako uje hapo duniani, nikamilishe safari, nikamilishe njia iliyonileta, ili ufalme wake uweze kuja. Na ndio maana baada ya kufufuka kwake hakuna askari wa Kirumi aliyeweza kumnyoshea mkono. Hakuna. Maana pale tayari alikuwa anamaanisha ufalme ulishakuja, ule wa kule ulishakuja hapa duniani. Baada ya kufufuka kwake hakuna Pilato au Herode aliyesema mkamateni tukamweke ndani tena. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule ufalme wa baba yake ulishakuja hapa duniani. Nyuma, kabla ule ufalme kuja, walimtemea mate, walimchoma kwa mkuki, walimfanyia dhihaka nyingi. Lakini ufalme ulipokuja, kila mtu alisalimu amri. Maandiko yanasema ikafika mahali wakati wanafunzi wake wamekusanyika mahali, anawaaga, anatwaliwa kama king, kama mfalme. Wanaangalia juu, wanaangalia juu. Yeye anawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mwatazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa atarudi tena. Lakini si kazi yenu kujua nyakati wala majira aliweka Baba katika ufalme wake. Lakini nyinyi mtakachopokea ni nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapokuja baada ya siku 50, mtafanana na mimi, maana nitaingia ndani yenu kupitia Roho huyo, na hapo ndipo mtaishi kama wafalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alikuwa amedhamiria kwamba katika ule ufalme, katika ile mamlaka, katika ule uwezo, baada ya siku 50 Roho Mtakatifu atakapokuja sasa, naye ataingia ndani ya watu wake, alafu ule ufalme wake utatiririka na utafanya kazi inayopaswa. Nataka leo ni ufunue ufalme wa Baba yetu katikati ya maisha yetu. Nataka niudhihirishe ufalme wa Bwana katika maisha hata ya mtoto anayenyonya. Nataka nidhihirishe ufalme wa Bwana hata kwa mwanafunzi. Mimi nasema ufalme wa Mungu hauna age, hauna umri, hauna miaka. Ufalme wa Mungu unaweza ukakaa na mtu yoyote. Ndio maana nasema hata vinywa vya watoto wachanga vinaweza vikamtukuza yeye. Usiogope. Yamkini mtoto wako yuko chuoni anasoma, yuko shuleni, unasema nani atamlinda? Ufalme wa Bwana ukiingia ndani yake hakuna anayeweza kumgusa katika jina la Yesu. Ufalme wa Mungu unapokuja, Mungu anatamalaki, Bwana anazingira, tunakuwa salama hata kama vitoto vipo katikati ya wachawi. Maandiko yanasema tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nasi. Huu ni wakati watoto wa Mungu kutembea na ufalme katikati ya mafrimaso, kutembea na ufalme katikati ya kila mchawi na mshirikina, kutembea na ufalme. Ukiwa umepanda basi lako, nataka uende na ufalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Luka 17 mstari wa 20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza.
Aliwajibu akawaambia, hauji kwa kuuchunguza.
Wala hawatasema, tazama, upo huku au kule.
Tazama uko huku au uko kule.
Kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Kwa maana tazama, ufalme wa Mungu. Kama Biblia ni ya kwako, underline pale. Hautachunguzwa kwamba uko huku au uko kule, au ni wa yule nabii au ni wa yule mtume au ni wa yule askofu, ufalme wa Mungu, au ni wa yule mchungaji. Yesu anawaambia Mafarisayo, huu ufalme huu Mungu ameuleta, ameushusha. Maana ungebaki kule tungekuwa mishkaki ya washirikina. Lakini Mungu aliona haya, akauchukua ule ufalme akauingiza kwa mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Alipoingiza kwa mwanaume anaitwa Yesu Kristo, akamshusha, akaja duniani, akazaliwa na bikira. Nisikilize, ufalme wa Bwana ukija ndani yako, wataloga hutalogeka, wataua hutakufa. Kwa nini? Anasema tumetengenezwa kwa mbegu isiyoharibika. Watu watataka kufanya chochote juu yako, hawatafanikiwa. Ukienda katika kisiwa cha Patmo, unamkuta mzee mmoja anaitwa Yohana. Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu. Wamemchukua Wayahudi, wamempeleka huko kisiwani Patmo. Watu kule Rumi wamempeleka Patmo, wamemweka kwenye mawe makali, hakuna ardhi, hakuna kitu chochote, wamemweka kwenye kisiwa peke yake, wanataka afe kule Patmo. Lakini Yohana anasema nalikuwa katika roho huko huko Patmo, nikasikia sauti kubwa nyuma yangu, Bwana akaanza kusema naye. Mimi nataka nikutabirie, huu ni mwaka ambao katikati ya wachawi utashamiri. Nasema katika jina la Yesu, katikati ya wachawi utashamiri.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, katikati ya mashetani utafanikiwa.
Amen.
Unajua, tusiwadanganye watu. Jini gani anaitwa chuma ulete? Jini anachukua hela zako. Na tumebaki huku makanisani, piga jini chuma ulete, piga jini chuma ulete. Alafu yule mzee ametulia pale, si jini anapigwa? Yes, sio jini. Piga mtu. Piga anayechukua hela yako. Achana mambo ya jini chuma ulete. Hizo ni siasa za kiroho. Mimi sina siasa za kiroho tena. Mimi naongea ukweli. Mtu anakuja amechanjwa mikono, alafu anasema jipiga jini chuma ulete, jini chuma ulete. Jini ana mikono ya kuchanja mtu. Mimi sasa naenda kufunua mambo peupe duniani. Yesu anakuja, anafufuka. Yesu anapofufuka, wanafunzi wake wanamtazama. Mtu mmoja anaitwa Tomaso, anashangaa. Anafikiri bado huyu ni roho, bado huyu ni mzuka. Yesu anaambia, nisikilizeni. Nyie Tomaso, kina Filipo, kina nani? Je, mzimu una mwili? Nishikeni muone. Roho haina nini? Mimi ni Yesu na mwili, nishikeni muone. Roho haina nini? Sasa jini ana mwili. Kama Yesu mwenyewe alisema, shikeni, shikeni muone, roho haina nini? Tomaso wakashika kwa huyu sio roho, huyu sio mzimu, huyu ni Yesu huyu. Alafu wewe unamuita jini chuma ulete, si jini mahaba, jini, maneno ya ajabu hayo. Ni watu, tutashughulika na watu. Wamechukua uchumi wa watu, nyota za watu, maisha ya watu, alafu wako pale wamekalia viti fulani, na sisi tunasema piga jini, na yeye anasema tupige jini, piga jini, tupige jini. Hapa tunatamka, tunapiga watu.
Amen.
Nikufunue vizuri. Nimesoma maandiko haya katika Mwanzo, nikaenda mpaka pale mwisho. Mungu alimzungumza mwanadamu kama adui zaidi ya shetani. Kristo Yesu ambaye ni Mungu alipigwa na watu zaidi ya shetani. Sasa tumegeuzwa sisi, tumeacha shughulika na wanaoshirika maisha yetu, tunashughulika na vitu visivyo na miili. Kanyaga mapepo, kanyaga mashetani, na yenyewe yanafurahi, maana hayakanyagiki. Hayafai nini? Hayakanyagiki, hayana miili. Maana ukikanyaga hola, hakanyagiki. Lakini tunamkanyaga aliyembeba Maimuna.
Amen.
Maana asipompa lift Maimuna hana cha kutufanya. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Aliyembeba Maimuna ndiye tukikanyaga atamwachia Maimuna awe mtu. Kama Sauli, unakumbuka?
Katika njia ya Dameski mwanga unakuja, kilichodondoka chini ni nini? Si Sauli. Bwana anamwambia, hey, wewe unaniuzi. Tena Yesu hayupo, yuko mbinguni, ni mitume wapo. Mungu anamchapa Sauli na moto. Aliyemuuzi sio shetani, wala Mungu asemi wewe shetani ndani ya Sauli. Wewe Sauli, wewe unaniuzi, maana unaenda kupiga kazi yangu Dameski. Wanadamu ndio wanaopinga kazi ya Bwana na tutashughulika nao. Msema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haujanielewa bado? Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wangapi watatu shughulike na wanaowazuia?
Amen.
Ufalme wa Mungu ukishaingia ndani yako wewe sasa, wewe unatembea kama nani? Kama mfalme.
Mfalme.
Wanaotaka kukugusa wamguse mfalme. Tumejenga kizazi katika makanisa kinachokuwa ombaomba, kinakurupuka, hakijielewi wala kujitambua. Lakini kuna watu wachache hata kama wako utumwani wanadhihirisha ufalme wao. Tunaposema ufalme tunamaanisha utawala. Na kama tunamaanisha utawala, unaweza ukawa mfalme lakini usiweze kutawala. Katika Wakorinto wa kwanza kabla Isaya sura ya 4 mstari wa 19.
Inasema, lakini nitakuja kwenu upesi, nikijaliwa, nami nitafahamu, si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao.
Si neno lao tu lilofanya wao wajivune, bali nguvu.
Nguvu zao, nguvu zao.
Lakini nenda mstari wa 19, 20 ya.
Mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu
Maana ufalme wa Mungu
hauwi katika neno,
hauwi katika neno,
bali katika nguvu.
bali katika nguvu. Mtume Paulo anasema kule Rumi aliwaona watoto wake wa kiroho kwamba hawasemi tu, hawajivuni kwa maneno tu, wanajivuna kwa nguvu zao.
Amen.
Tena akasema, na kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu hauwi kwenye maneno yao, hauwi kwenye kusema. Mtu anasema, mimi nimeokoka, nampenda Bwana, Yesu anaweza. Lakini ukimwangalia yeye, afadhali mwenye shetani. Ukimwangalia yeye maneno, anabaki kuwa kwenye maneno. Kuna watu hawasemi ila nguvu zao zinasema. Nataka uwe na hizo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu atakuja usiku kutaka kukuloga, atakuta umelala, huongei, huombi, lakini nguvu inayotoka ndani yako kushindana naye sio nguvu ya kawaida. Paulo anasema, jamani wanangu kule Korintho hawajivuni kwa maneno, lakini nguvu zilizo ndani yao, kwa sababu huo ufalme wao upo sio kwa maneno yao, lakini ufalme wao umejaa katika nguvu. Isaya sura ya 40 mstari wa 18.
Basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Ni vizuri watu warudi kwenye fahamu zao za kawaida. Hii haihitajiki kwenda shule. Anauliza watu, basi mtamlinganisha Mungu na nani? Eliya yalimshinda, akamwambia huyu Rahabu huyu, Rahabu huyu na huyu Ahabu huyu, nimepambana nao katika ulimwengu wa nafsi, lakini sasa nataka niwakomeshe kwa watu wenye wasio rohoni. Akasema, nyinyi si mnaringa na mvua, mvua ya baba yetu wa mbinguni. Akasimama tu akasema, sasa nakuja kimwili, nakuja kimwili sasa. Na wakati mwingine Paulo naye alikuja kimwili, akapiga mtu upofu pale pale. Ahabu, Eliya akasema sasa nakuja kimwili. Akasema, wewe mvua simama. Nataka niwaambie wanangu, huko kwenye mifumo yote ya kimamlaka wamepelekwa maagent wa kuzimu ili kumsaidia shetani kazi. Ndio maana Mungu amenipaka mafuta, naenda kuzalisha kizazi. Mimi sihitaji wengi, nahitaji mmoja tu, niwe na mwakilishi wangu mmoja. Oh, Mungu hatafuti wengi, Mungu anatafuta mmoja. Na Bwana haokoi kwa wengi, Bwana anaokoa kwa wachache. Mwambie mwenzako, haijalishi njia gani utakaopitia,
Haijalishi njia gani utakayopitia, bora ufike.
bora ufike. Malizia ile mistari.
Sanamu fundi mmoja huiyeyusha, na mfua dhahabu huifunika dhahabu.
Huifulia mikufu ya fedha. Yeye aliye maskini sana hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Huchagua mti usiooza. Hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kutikisika. Je, hamkujua?
Je, Hamkujua?
Hamkusikia?
Hamkusikia?
Hamkuambiwa tokea mwanzo?
Hamkuambiwa tokea mwanzo?
Hamkufahamu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia.
Yaani huyu aliye ndani yetu, yeye hii dunia haimtoshi. Sasa anasema yeye anaketi juu ya duara inaitwa dunia.
Ya dunia.
Yaani Mungu hatoshi hapa duniani. Ha?
Hatoshi.
Lakini wote mafrimasoni wanatosha, manabii wa uongo wanatosha, marais wanatosha, wanasiasa wanatosha, wachungaji hata sisi tunatosha. Lakini Mungu yeye anaketi juu ya duara inayoitwa dunia.
Na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi.
Na hao wanaokaa ndani yake hiyo dunia, yeye kwake ni viparale, vipanzi. Maana kama panzi, na maana ni kitu kidogo kama nini? Kama panzi.
Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia,
Yaani yeye ili mbingu unayoiona hiyo anga, yeye ndiye anatandaza kama pazia.
na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa.
Alafu anakunjua kama hema.
Ndiye awatanguaye wakuu.
Ndiye awatanguaye wakuu. Kumbe Mungu ndiye anayetangua wakuu, yani wakuu wote hapa duniani. Akikutaka utaendelea, asipokutaka,
Hauendelei.
jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yeye anatengua wakuu.
Wakuu.
Panaweza kuwa na mtu ni bilionea kabisa hapa Arusha, ana mahela ambayo angeweza achukue roho za watumia ili yeye asife, lakini afika mahali Bwana anasema a, wewe basi. Anang'oka. Alafu aking'oka, yani mambo yanaenda shagara bagara, unajiuliza mambo yakoje? Anatengua wakuu, yeye anaondoa watu. Unajua hata mimi okay na namna ya ukorofi wangu katika roho, lakini kuna wakati wangu ataniambia basi, na upako huu siwezi kusimamisha na kusema Bwana na kugomea sitoki. Yeye anatengua wakuu. Endelea.
Na kuwabatilisha waamuzi wa dunia.
Hapo ndio alinifurahisha zaidi. Na kuwabatilisha waamuzi wa dunia.
Wa dunia. Naam, hawakupandwa.
Wao hawakupandwa.
Hawakutiwa katika ardhi kama mbegu.
Hawakutiwa kwenye ardhi kama mbegu. Anawatangua wakuu, anawatengua wafalme, anatengua majitu, anatengua machawi, anatengua washirikina, anatengua. Alafu wao anasema hawakupandwa, wameegeshwa. Upepo unaweza ukavuma wakati wote wakadondokea kule. Shina lao halina mizizi, wakati wowote anaweza akawaondoa. Ila maandiko anasema, Daudi anasema, nilimwona mtu mkali sana akajieneza kama mwenzi wa Lebanoni. Anasema nikamtafuta, kumbe hayupo, nikamwangalia hakuonekana tena. Lakini anasema uwe macho na mwenye haki, uwe macho na mtu mwenye haki, yeye utamuona jana na kesho atakuwepo. Natamka katika jina la Yesu, Bwana ufalme wake uwe ndani yako sasa.
Amen.
Bwana akupande kwenye ile ofisi, akupande kwenye ile biashara.
Amen. Amen.
Lakini wale hawakupandwa, ila wewe umepandwa. Ninapozungumza na iachilia sasa mamlaka ya Bwana iingie ndani yako.
Amen.
Kila ufalme usiotokana na Bwana katika maisha yako, ufalme ule ukuachie. Nyosha mikono yako kwa Yesu. Oh, nimeahidiwa, nimeahidiwa, nimeahidiwa. Oh, tumeahidiwa, tumeahidiwa. Oh, tumeahidiwa.
Sema umeahidiwa, wewe umeahidiwa, oh, umeahidiwa. Vijana wameahidiwa, oh, wameahidiwa, oh, wameahidiwa. Woo! Wamama mmeahidiwa, kweli mmeahidiwa, oh, mmeahidiwa. Hata nikifa nitatawala. Yesu anasema mtu mwenye nguvu anapoilinda nyumba yake, vitu vyake vinakuwa salama. Lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye, anageuza vitu vile kuwa mateka. Nataka nikuombee nguvu za Mungu ziwe ndani yako ili uweze kutawala popote ulipo katika maisha yako. Namuona Roho Mtakatifu ameshika kitu, ni kama pampu naiona ya kujaza upepo wa tairi. Naona kuna watu ambao wanahitajika waongezewe Roho Mtakatifu ndani yao ili waweze kuwa na nguvu ya kushindana. Naona pampu ile inasukuma. Kuna mashaka yanatakiwa yaondolewe, kuna roho zinatakiwa zitoke ili Mungu atawale ndani yenu. Mkono wa Bwana ukatende kazi katika maisha yako. Endelea kulitia jina la Yesu pale ulipokaa, ili mkono wake ukafanye mambo. Rakabashenerereboy. Liitie jina la Bwana. Tumia muda huu mchache, hatutatumia muda mrefu katika hili. Tumia muda huu mchache kuliitia jina la Bwana kwa habari ya maisha yako. Mruhusu Bwana yanarararabo mokabagantararabo. Uruhusu ufalme wa Bwana. Jitahidi kupaza sauti yako mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, naliitia jina lako Bwana, naliitia jina lako lenye uwezo. Jina la Yesu Kristo, ninakataa kuonewa, ninakataa kuteswa, ninakataa magonjwa, ninakataa uonevu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Naiona nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Shaka baba baba yekererebo ina mayanda aria bashanda raraba.
Yesu Kristo, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Kwa damu ya Mwana Kondoo Mungu aliye hai, yeyote yule aliyeshikilia maisha yako kinyume cha ufalme wa Mungu, leo akuachie, leo akuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo Mungu aliye hai. Walioshikilia nyota zako, walioshikilia afya yako, walioshikilia uchumi wako, leo akuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Mwana Kondoo Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Yesu anasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiomba lolote kwa jina lake atalifanya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Karamashakapa erabasikilia kaparada manebosokodabasantarararabo rinalabashikiririririribo shanda kaparada rinalabasitiriririribo shanda kaparada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, manamashikiriya kaparada manemosokodabasantarararabo shanda kaparada eramandererererebo shanda kaparada manerebosokodabashiririririribo akaparada eramashikiriya kaparada manemosokodabasantarararabo yanamashiririririribo shanda kapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akasema kuyafunua.
Naomba uje hapa niweke mkono wangu juu yako. Wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako, naomba uje hapa mbele mara moja. Sema, mizimu isiitaki,
Mizimu isitaki.
mizimu inaikataa.
Mizimu naikataa.
We mzimu, ninakukataa, nakukataa we mzimu, ondoka ndani yangu.
We mzimu, ninakukataa. Nakukataa we mzimu. Ondoka ndani yangu.
Mnataka nini kwa huyu mwanamke nyie? Mnataka nini? Nakuuliza, unataka nini kwa huyu mwanamke?
Unataka nini kwa huyu mwanamke? Eh? Nakuuliza unataka nini? Fire! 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 Eh? Thank you Jesus. Baba, ninasimama kinyume na mzimu huu. Nasimama kinyume na mzimu huu, mashetani haya, wazee hawa, kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena.